Fahyma, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa dili mpya ambayo umeipata, ubalozi wa bidhaa Dada Rest ndo amekupatia huo mchongo na nini. Kwanza ilikujaje hii?
Imekuja kwa sababu mimi nilikuwa ni mteja wake mzuri kwa muda wa miaka 2 nafikiri au 1.5. Kwa mwenyewe ameona mdogo wake mimi natumia product na zinanipendeza. Kwa nini mdogo wangu tusikae chini mezani tukafanya jambo letu ili na wengine wasichana wasikie sauti yako na wenyewe waweze kupona kwenye matatizo yao, kwa sababu matatizo ya wadada wengi duniani hapa ngozi. Yaani wasichana wengi sana wanakuwa hawajiamini kwa sababu ya ngozi. Ndio maana unakuta mafilter filter sana. Ngozi ndio kila kitu. Mwisho wa siku mtu akiwa na ngozi nzuri anajiamini, anatembea kifua mbele. No matter wewe unakuwa labda samani, Mungu akosei uumbaji wake, lakini kuna mtu unaweza kukuta sura yake labda ina hitilafu kidogo, lakini akiwa na ngozi nzuri nyololo wala huwezi kuona tatizo. Lakini mtu kishakuwa smart na nini, unakuwa huna mtu cha kukubeza. Kwa ngozi ikiwa smart na wewe.
Okay.
So tukaona kwa nini tusifanye hichi kitu, ndo tukakaa mezani tukaona okay, let's do this. Ndo leo tumepanga kuja kuzindua hizi products zetu za La Vista Organic Products, pamoja na kama unavyoona alikuwepo meneja wetu pale, lakini pia tulikuwa timu nzima ya La Vista. Ni La Vista nini?
Organic products.
Tulikuwa na timu yetu pale ya La Vista Organic Products ambayo iko full package kabisa kama ulivyoona pale. Na hata mteja unaweza ukapata full package kwa bei ya shilingi 145,000 tu. Lakini pia tunauza pia na kimoja kimoja. Kwa mfano unaweza ukataka tu face cream unauziwa.
Yeah.
Kwa mfano unaweza ukataka scrub peke yake unauziwa. Unaweza ukataka body cream unauziwa. Unaweza ukataka ile serum yake unauziwa. Unaweza ukataka sabuni unauziwa. Kila kitu.
Okay.
Yes.
Na kwa upatikanaji ukoje? Mikoani pia watu ambao wako nje ya Dar es Salaam inakuwaje kuzipata hizi?
Mikoani tuna mawakala wetu, kwa mfano kama Arusha, Dodoma, Morogoro, Mwanza, kote huko tunakuwa na mawakala. Tanga tuna mawakala wetu.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuzungumze kuhusu maisha yako Fahyma. Ulikuwa kimya kuna kipindi fulani Instagram ukawa post picha na mambo mengine. Kwa nini labda ama nini kilitokea?
Hamna chochote kilichotokea wala hakuna chochote kilicho tofauti, isipokuwa tu mimi katika mwaka mzima waga najiwekea ratiba zangu kwamba mimi katika mwaka huu mwezi wa kwanza nafanya hiki mpaka mwezi wa pili. Mwezi wa pili nafanya, ukiniona nimetulia ujue nafanya kazi zangu mwenyewe, shughuli zangu ambazo zinanifanya busy. Baada ya hapo nasema sasa, baada ya hapo labda mwezi wa 10 sasa ni mwezi wa photoshoot mpaka mwezi wa kwanza. Napiga picha kwa ajili ya kutangaza business yangu. Ikifika mwezi wa kwanza, okay, bidhaa zangu zimetoka, natakiwa kuleta vitu vipya, na focus, naanza natulia tena, natengeneza, yani ndio niko hivyo.
Okay.
Lakini sio kwamba labda napotea kwa kitu gani ya.
Nikupongeze kwa tuzo ambayo umeshinda hivi karibuni. Utatueleza pia kwa sababu kuna tuzo nyingi wago unashinda shinda inakuwa ni kimya kimya, unakuja kushtuka Fahyma kapost kashinda tuzo na nini. Ilikuwaje, waandaji walikutafuta ama uliwezaje kuwa nominated?
Unakuta tu watu wanakuDM, wanakutafuta kwamba tumekufanya uwe nominated, labda unakuwa labda ujibu. Sometimes unakuta wamekutumia you are the winner, alafu unakuta ni nchi kama Nigeria mara nyingi, so unakuwa proud yeah.
Okay. Na kwa namna moja unaona zinaongeza nini kwenye maisha yako kama Fahyma hizi tuzo?
Zinaongeza vitu vingi sana kwa sababu najuana na watu ambao hata sijawahi kuwajua. Watu kwa mfano kama Nigeria ninavyoshinda shinda vile, kuna watu wale ambao wako ni manguli wa fashion wananitafuta, wananiona, wananijua.
Okay.
Yeah, unakuta wengine tumefoliana kabisa. Ukiingia kwenye page yangu unakuta niko na wale wadada konki ambao tumefoliana kabisa kutoka Niger. Yeah.
Okay. Moja ya vitu ambavyo unaweza kusema watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kwa Fahyma, of course ni yaliyotokea hapa katikati. Mahusiano ya mzazi mwenzako ambayo yanaendelea kwa upande wake na Paula tunafahamu kile ambacho kinaendelea, na wewe pia una maisha yako na nini. Nakumbuka kuna kipindi uliandika kwenye Insta story yako vitu vingi sana kwamba umeharibu familia kwa mikono yako mwenyewe na mambo kama haya. Nataka nisikie kutoka kwako Fahyma. Kipindi kile unaandika yale ulioandika ulikuwa katika hali gani?
Siwezi sana kuingia kwenye kuzungumzia hayo masuala, maana yake si unajua ni masuala ya familia, alafu ni personal life, kwa siwezi kuexpose kila kitu kwenye public. Itakapofika wakati wake wa kuzungumzia vitu vyote, story na nini, nitazungumza. But for now tutulie kwanza.
Okay.
Tufanye kazi.
Kuna namna yote unajutia kuandika yale uliyoandika?
Yeah, of course sikufanya kitu kizuri, ndio. Na akili sikufanya kitu kizuri. Na ni kitu ambacho kinaniumiza kila nikikumbuka, but ndio ishatokea.
Yeah.
Yeah, unakuwa una jinsi ya.
Okay, situation ikoje sasa hivi kati yako wewe na Ray?
Siwezi kuzungumza chochote kuhusiana.
Kwa maana kwamba yuko responsible kama baba, mko fresh, mnalea na nini mtoto wenu Jaden.
Yeah, Jaden mara nyingi sana yuko na baba yake kwanza, ni mzazi bora.
Yaani ni mzazi bora, ni mzazi ambaye anamjali mtoto wake sana. Yaani Ray ana chemistry sana na Jayden. Yaani ni wanapendana sana. Kwa yani ni wana bond ambayo ni nzuri. Yeah. Kwa hakuna chochote kilichopungua kwa mtoto.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pengine, kwa sababu nakumbuka mtu kama Mange Kimambi aliandika kwenye page yake ya Instagram akasema Fahyma move on, tafuta mwanaume wako, Ray akuwa type yako na nini. Najua uliona ile. Ulichukuliaje ama unazungumziaje?
Siwezi kuchukulia kwa ubaya, lakini pia siwezi kuchukulia kwa uzuri, kwa sababu kila mtu na mawazo yake na opinions yake, kwa sababu mtu anaweza kaona picha akatafsiri, lakini kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo mimi narudia kusema kwamba unaweza ukaona kiko hivi kumbe hakiko hivi, ushanielewa? Lakini siwezi kumzuia sasa kila mtu kutoa mawazo yake. Of course mtu atavyojisikia kusema kuhusiana na mimi as long as ametoa ushauri ni mzuri, nitasoma. Kama ni kizuri nitakishika, kama naona akijanifaa nitakiacha. Yeah.
Okay.
Lakini siku chukia kwamba ameandika vile, hapana. Niliona tu ni sawa, kwa sababu yeye ni mtu mzima, anajua vitu vingi, kwa labda yeye kwa mtazamo wake ameona iko hivyo. Yeah.
Unamprotect sana Rayvanny na siku zote umekuwa unasema unamheshimu na nini. Vitu kama hivyo ukiona watu wanaandika labda kusema huyu hakuwa mwanaume wako, inabidi upate mwanaume mwingine labda wa hadhi fulani na nini, waga unahisi kama vinamvunjia heshima kwa namna moja ama nyingine?
Sasa ukija kwenye swala la watu, kila mtu anaongea anachojisikia yeye. Huwezi kugombana na kila mtu, kwa sababu mtu mwingine anaongea yeye kwa ajili ya kujifurahisha yeye, lakini hajui labda kwa nini kaongea hivyo. So mimi siwezi kuwazuia watu kuongea. Yaani ni siwezi. Ni sawa na kuideki bahari. Kwa wacha watu tu waongee, yeah, as long as mimi mambo yangu yanaenda sawa basi.
Kwenye interview ambayo tulifanya Fahyma, kama unakumbuka vizuri, kuna vitu uliongea, tulifanya muda kidogo. Interview ikaja kutrend hivi karibuni baada ya kuonekana Ray na Paula na nini. Kwenye interview ile ukasema kwamba watoto wa Kitanga waga hatuachwi, Ray ananipenda, hawezi kuniacha na masuala kama hayo. Ikaja kutokea kweli ndio hivyo, ameenda kwa mwanamke mwingine. Wewe nataka kujua ulikuwa unachukuliaje zile clip wakati zinazunguka mtandaoni?
Sikuchukulia kwa ubaya wala sikuumia, kwa sababu mwisho siku wewe unaweza kuwa kwenye kampuni fulani na unaisifia kampuni hiyo, si ndio? Lakini kuna misunderstandings zinakuwa zinatokea sometimes, ups and downs zipo katika maisha. Kwa hiyo it doesn't mean mazuri ya mtu yote unayafukia, baya lake 100 unafukia, baya lake moja unafukia mazuri 100. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sijutii wala siumizwi na zile clip, kwa sababu nilizungumza ukweli, ni ukweli kabisa, hakuna uongo wowote. Kwa hiyo hata haziniumizi wala hazinikeri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo cha ukweli. Nikisema ukweli kwamba alikuwa ni mwanaume mwaminifu, ndio sijui kwa sasa hivi labda na mahusiano yake huko, lakini kipindi kile alikuwa ni mwanaume mwaminifu kwangu na hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Namshukuru Mungu na namuombea dua njema popote atakapoenda, chochote atakachokifanya Mwenyezi Mungu amfungulie. Asante, nashukuru sana watazamaji wetu.
Yeah. La mwisho, hatujamaliza. Sitaki kufunga interview yangu. La mwisho, Fahyma, nataka unieleze kwa sababu just tufunge hii chapter. Unajutia haya maisha ya umaarufu kwa sababu watu wamekuwa wanarusha mambo kuzungumza kwa namna moja ama nyingine?
Sijutii chochote kile, kwa sababu ni ukiwa maarufu inabidi ukubaliane na kila kitu jamani.
La mwisho kwa watu wako wanaokupenda na wasiokupenda.
Wanisapoti, wasionipenda na wapenda, wanaonipenda na wapenda, wanisapoti na wapenda sana. Asanteni.
Okay, poa.